Mimi naitwa Grace David Martina, Seed Technologist wa Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA. Serikali na Wizara ya Kilimo kupitia Wakala wa Mbegu za Kilimo ASA msimu huu wa kilimo imejipanga kusambaza takriban tani 1600 ya mbegu daraja thibitishwa za alizeti aina ya Record. Na kwa kuanza, serikali imeanza kutekeleza jukumu hili kupitia Wakala wa Mbegu. Tutaanza na mikoa minne ya kipaumbele katika uzalishaji wa zao la alizeti. Lengo ni kupunguza uingizwaji wa mafuta nchini. Kwa hiyo mbegu zitaenda kwa halmashauri nne kwa kuanza, zile za kipaumbele ambazo ni Tabora, Singida, Dodoma na Manyara. Na kwa kuanza tutaanza na mkoa wa Singida, na nyuma hapa kuna lori limebeba takriban tani 25 za mbegu ya alizeti aina ya Record. Mbegu hii itakwenda katika wilaya ya Singida Mkalama, na baada ya hapo itafata Iramba na wilaya nyingine za Singida zitafuata. Lakini serikali imejipanga kusambaza mbegu hizi nchi nzima. Niwaambie wakulima, cha kwanza wanatakiwa pande hizi mbegu kwa wakati, na ndio maana serikali imeanza kuzipeleka kwa wakati. Kwa hiyo safari hii hakuna cha mbegu zimechelewa, mbegu zinakwenda kwa wakati kama mnavyoona. Hii lori inaondoka muda si mrefu kwenda Mkalama. Kwa hiyo tunaamini kesho tarehe 17 tayari mbegu zitakuwa zimefika hapo Mkalama. Wakulima mjiandae, mjitokeze kwa wingi kwenda kuchukua hizo mbegu. Kwa hiyo hapa ni kuwasisitiza wakulima mpande kwa wakati ili muendane na msimu kwa wakati. Mvua zitakavyoanza kunyesha msianze kuandaa mashamba. Natumaini mpaka sasa hivi zoezi la maandalizi ya mashamba linakaribia ukingoni na kitakuwa kimebaki tu kupanda mbegu ardhini na kusubiri matokeo ya hiyo mbegu.